Who's with Red? Reach!
Someone took Nick. We're gonna find him.
I'm bringing in Jack O'Malley. He's probably the best tracker in the world.
The guy's a legend.
What am I doing here?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo nilikuwa na mpango wa kuingia moja kwa moja katika episode inayofuata katika ulimwengu wa TV show ya From. Ila jana usiku nilipata nafasi ya kuangalia movie moja inaitwa Red One, na ni movie ambayo sasa ilikuwa imebase katika Christmas mythology. Na tangu nianze sasa ulimwengu wa vibandaumiza sijawahi kufanya breakdown ya movie yoyote ile ambayo ilikuwa imebase katika Christmas mythology. Na kiujumla naweza kusema sasa hii mythology ambayo tumeiona hapa ilikuwa iko very interesting. Na kama tunavyofahamu sasa katika kipindi cha Christmas siku zote tunakuwa tuna Father Christmas, umeona? Na kama tunavyofahamu sasa utamaduni wa Father Christmas ni utamaduni wa kigeni. Na katika utamaduni sasa wa Father Christmas inaaminika kitu kimoja kwamba kama mtoto alikuwa ni mzuri basi Father Christmas atamletea zawadi, ila kama mtoto alikuwa ni mbaya aka mtukutu basi Father Christmas hawezi kumletea zawadi. Kwa hiyo movie yetu sasa ilikuwa imebase katika hii concept nzima ya watoto watukutu na watoto wazuri pamoja na zawadi wanazopata sasa kutoka kwa Father Christmas. Na vile vile pia iliingia deep zaidi sasa kutuelezea kitu kimoja kwamba ni kweli kipindi cha Christmas kuna Father Christmas, ila kiuhalisia kuna viumbe vingine ambavyo vinakuja pamoja na Father Christmas. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ni viumbe gani hivyo? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na movie yetu tupeleka moja kwa moja miaka 30 iliyopita, na tunakutana na dogo mmoja hivi anaitwa Jackie. Sasa Jackie kama Jackie alikuwa mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtukutu yani. Yaani alikuwa amini kabisa kama kuna hii concept au ujio wa Father Christmas. Na alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba wazazi wao walikuwa wamewadanganya kuhusu Father Christmas. Yani ilikuwa kiaminika kitu kimoja kwamba kipindi cha Christmas Father Christmas alikuwa anakuja usiku na kuacha zawadi kwa ajili ya watoto. Umeona mpaka hapo? Ila kiuhalisia ilikuwa ni kwamba sasa wazazi kama wazazi walikuwa wananunua hizo zawadi kwa ajili ya watoto wao. Umeona mpaka hapo? Na sababu kubwa kabisa ya Jackie kutoamini issue za Alinacha kuhusu Father Christmas ilikuwa ni kwamba sasa Jackie alikuwa ni very very smart yani. Na baadaye sasa miaka 30 baadaye tunakuja kugundua kitu moja, hii character sasa ya Jackie ilikuwa ni character ambayo inachezwa na mchizi mmoja anaitwa Chris Evans, ambaye tumemuona vizuri katika ulimwengu wa MCU katika character moja inayoitwa Captain America. Na katika ulimwengu wetu wa hii movie ya Red One sasa Jackie alikuwa ni haka, yani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili alikuwa ni mdukuzi. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa huyu mdukuzi alikuwa ni mdukuzi mweusi. Yani mdukuzi mweusi kazi yake kubwa kabisa akiingia katika system ya kompyuta ilikuwa ni kufanya wizi au kufanya issue yote ile mbaya. Umeona mpaka hapo? Ila vile vile pia tuna issue moja ambayo tunaita mdukuzi mweupe. Yani mdukuzi mweupe kama mdukuzi mweupe kazi yake kubwa ilikuwa ni kulinda hii system ya kompyuta. Kwa anadukua ili kujua weakness ya system iko wapi na kuweza kuifix. Umeona mpaka hapo? Na tunagundua kitu kimoja sasa katika movie yetu kuna watu ambao walikuwa wamemwajiri Jackie sasa kuhaki katika system moja hivi ambayo ilikuwa na uwezo sasa ya kutambua matetemeko ya ardhi katika nchi ya kaskazini. Umeona mpaka hapo? Na tuje kugundua kitu kimoja kwamba hii mitetemeko ya ardhi ambayo tunaiona nchi ya kaskazini ilikuwa mitetemeko ambayo inatengenezwa sasa kipindi ambacho Santa alikuwa akisafiri sasa kutoka nchi ya Marekani kwenda nchi ya kaskazini. Umeona mpaka hapo? Kwa washikaji wale sasa ambao walimtuma Jackie kuhaki system, ni yao kubwa ilikuwa ni kupata location sasa ya Santa anaishi sehemu gani. Na baadaye ndo tunakuja kukutana na Santa sasa. Na nafasi ya Santa ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa JK Simmons. Na naweza kusema sasa huyu mchizi ni bonge moja la muigizaji. Na kazi ambayo inakubali sana kutoka kwa huyu mchizi ni TV show moja hivi inaitwa Counterpart. Na kama wewe sasa ni mpenzi wa science fiction, hii TV show ya Counterpart sio TV show ya kuikosa, ni bonge bonge moja la TV show. Na kwa upande mwingine pia Santa kama Santa alikuwa na bodyguard wake, na bodyguard wake ni mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Carl. Na Carl kama Carl sasa nafasi iliyochezwa na mchizi mmoja anaitwa The Rock aka Dwayne Johnson. Na The Rock wote tunamfahamu vizuri, especially kama tulikulia kipindi kile cha mieleka ile ya zamani. Na baadaye tuligundua kitu kimoja sasa, hawa watu ambao wanaishi au viumbe ambao vinaishi nchi ya kaskazini katika mji ambao wanaishi Santa sio binadamu. Hata huyu Carl ambaye tunamuona hapa ingawa anamuonekana kama binadamu ila sio binadamu. Na inasemekana sasa katika kazi yake hii, umeona, ambapo kufanya kazi kama bodyguard wa Santa alikuwa kaifanya kazi kwa muda wa miaka 542. Kwa hiyo mchizi yani sio binadamu.
Na mmoja wa viumbe sasa ambao wanaishi katika nchi ya kaskazini katika mji wa Santa ni polar bear mmoja keidubu anaitwa Garcia. Na baadaye ndio tunakuja kukutana sasa na wale watu au viumbe ambao walimwajiri Jack ili kupata location ya Santa ndani ya nchi ya kaskazini. Na tunaona hapa wanafanikiwa sasa kujichomeka au kupasua ukuta wa nchi ya kaskazini wa mji wa nchi ya kaskazini anaoishi Santa na kuingia ndani, na vile vile sasa wanafanikiwa kumteka Santa. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hawa watu au viumbe ambao wamemteka Santa ni hao kubwa ilikuwa ni nini na walikuwa ni kina nani? Na hapa pia tugundua kitu kimoja kwamba huyu bodyguard anaitwa Carl, bodyguard wa Santa, alikuwa na teknolojia fulani hivi ya nguvu fulani ambayo inafanana sana na teknolojia ambayo alikuwa nayo Ant-Man kutoka katika ulimwengu wa MCU. Kwa hiyo kama unampenda sana Ant-Man kutoka ulimwengu wa MCU, vile vile pia utapenda au utampenda huyu bodyguard wetu anaitwa Carl katika movie ya Red One. Na hapa ndo tunakutana na taasisi moja duniani inayoitwa Mora, ambayo kazi yao kubwa kabisa ya taasisi ya Mora ni ku maintain peace ile au amani kati ya viumbe vya ajabu hivi pamoja na binadamu. Umeona? Yaani ashumu kama ashumu, yani katika dunia yetu tunaamini kuna majini ambayo yanatembea pamoja na sisi, na tunaamini sasa majini maybe yanaishi katika ulimwengu fulani hivi. Sasa imagine labda majini yaanzishe vita na binadamu, kwa inamaanisha sasa majini yatakuwa na uwezo wa kutuua binadamu wote. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo taasisi ya Mora kazi yake kubwa sasa ilikuwa ni ku maintain ile peace ile, au unaona, au mikataba ya amani katika ulimwengu wa viumbe vya ajabu pamoja na ulimwengu ambao wanaishi binadamu. Umeona mpaka hapo? Na kama ushawahi kucheki movie moja au ulimwengu wa movie za Underworld, unaweza kunielewa vizuri. Umeona? Yaani kuna ulimwengu kama ulimwengu ambao sisi kama si binadamu hatuujui, ila ulimwengu fulani ambao ni mchafu yani. Ila ulimwengu tunaoita nini? Tunaita ulimwengu wa mythology, yani ulimwengu wa kusadikika yani. Umeona mpaka hapo? Sasa hatujui katika maisha yetu ya sasa, je, ulimwengu una exist au la? Ila jua sasa katika ulimwengu wa movie mbalimbali ulimwengu upo na una exist yani. Na taasisi ilikuwa ikiongozwa na mdada mmoja hivi anaitwa Zoe. Na Zoe kama Zoe sasa akatoa opinion moja au suggestion moja kwamba njia pekee ya kumpata Santa ilikuwa lazima sasa apatikane yule haka ambaye alisaidia watu kupata location ya mji anaoishi Santa pande za ncha ya kaskazini. Na bila shaka sasa huyu haka kwa mwingine alikuwa ni Jack. Na baada ya kumteka Jack sana kufanya mahojiano hapa na pale, wakaamua sasa kumlipa mara mbili Jack ili afanye mishemishe za kumtraki na kupata location ya Santa. Na moja kwa moja sasa tukaelekea sehemu moja hivi inaitwa Aruba, na ni sehemu ambayo sadalali yule ambaye alimwajiri Jack alikuwa akiishi. Umeona mpaka hapo? Na hapo tuligundua kitu kimoja kwamba yani mtu umeona ambaye alimwajiri udalali na udalali kumwajiri Jack ya kwa mwingine alikuwa ni mchawi mmoja hivi wa masika au kipindi cha baridi anayeitwa Grilla. Na Grilla sasa, according to Christmas mythology, alikuwa ni mchawi fulani hivi anayekuja kipindi cha masika au kipindi cha baridi kali, kipindi hicho cha Christmas, kutoka nchi moja hivi inaitwa Iceland. Na huyu mchawi kama mchawi alikuwa anakuja sasa na kuwakamata watoto watukutu, kuwaua na kuwapika supu. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia inasemekana sasa huyu mchawi kama mchawi yani alikuwa na mikia miwili, na vile vile pia alikuwa na watoto 13. Na vile vile pia tunatambua kitu kimoja kwamba Grilla pamoja na watoto wake 13 katika movie yetu walikuwa na uwezo wa kufanya shape shifting. Yani in short walikuwa ni shape shifter. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa movie mbalimbali ambazo zinahusu mitisho, utakuwa unafahamu vizuri hii idea au concept ya shape shifters. Na hapa tunagundua kitu kimoja kwamba ukilitaja tu jina la Grilla lazima akusikie, na vile vile lazima ajue location yako. Na kwa bahati mbaya kama Jack hapa analitamka jina la Grilla, na Grilla anasikia, anaamua sasa kutuma ma snowman yao kwa nia ya kumuua Jack pamoja na Carl. Na hapa tuna mpambano mkubwa sana kati ya ma snowman yao pamoja na Jack pamoja na Carl. Na nagundua kitu kimoja sasa, ili kuwaua ma snowman ilikuwa lazima sasa uondoe pua yao. Umeona hii pua yao sasa ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia carrot. Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa kama ushawahi kuishi katika nchi za baridi hizi, kipindi cha Christmas au kipindi cha winter, kipindi cha baridi kali, watu wengi especially watoto wanapenda sana kutengeneza hii snowman. Kwa hiyo tu ni kwamba snowman kama snowman ndio utamaduni wa nchi ambazo masika yao inakuwa ni baridi yani. Na hapa Kyle alifikiria kitu kimoja sasa, yani kama Grilla atakuwa amemteka Santa, basi kuna uwezekano mkubwa Grilla kama Grilla atakuwa anafanya kazi na jamaa mmoja hivi anaitwa Krampus. Na Krampus kama Krampus katika movie yetu ya Red One sasa alikuwa ni kaka wa kufikia wa Santa. Umeona mpaka hapo? Na Krampus kama Krampus muonekano wake sasa yani alikuwa nusu binadamu na nusu yani alikuwa ni mbuzi yani. Na katika ulimwengu sasa wa mythology tunawaita demigod, yani nusu mungu nusu binadamu. Kwa inavyoonekana sasa Kuna party itakuwa inamuhusu Krampus, na tunaona hapa Carl pamoja na Jackie wanaamua kumtembelea Krampus, na ile eneo ambalo Krampus alikuwa anaishi lilikuwa likilindwa na mbwa moja vi special au aina ya mbwa ambao wanatoka kuzimu, na wa mbwa tunaoita Hellbounds, yani mbwa fulani special ambao wanatoka kuzimu na mara nyingi wanatumika kama walinzi, yani umeona mpaka hapo. Na hapo nagundua kitu kimoja kwamba Krampus kama Krampus unaona alikuwa ni ex, umeona, wa mchawi anaitwa Grilla. Na vile vile pia Grilla kama Grilla kabla kwenda kumteka Santa alikwenda sasa kumsalimia Krampus, ila nia yake kubwa sasa ilikuwa ni kupata sasa hii chupa special ambayo tunaita Glass Kafig. Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba mpango mkubwa kabisa wa Grilla ilikuwa ni kuwateka watoto watukutu, na ilikuwa kuwateka watoto watukutu sasa alikuwa akihitaji hii glasi, umeona, inaitwa Glass Kafig, na vile vile pia alikuwa akihitaji nguvu ya Santa, na vile vile pia alikuwa akihitaji listi ya watoto watukutu, kwa sababu listi ya watoto watukutu sasa ilikuwa inaandikwa au ilikuwepo katika ile eneo ambayo anaishi Santa. Na cha kuongezea hapo ni kwamba sasa sababu kubwa kabisa ambayo ilisababisha Santa kama Santa kugombana na kaka kufikia anaitwa Krampus ilikuwa ni kwamba sasa Santa kama Santa alikuwa hataki kabisa kutengeneza listi ya watoto watukutu, na hii idea ya kutengeneza listi ya watoto watukutu ilikuwa na idea ya ujamaa anaitwa Krampus. Na baadaye kidogo sasa Carl kama Carl anagundua kwamba kuna uwezekano mkubwa Greta na wanaye hawajatoka ndani ya mji wa Santa pande za nchi ya kaskazini. Na sababu kubwa ilikuwa sababu moja tu, kama kweli sasa Greta kama Greta alikuwa na mpango wa kuwateka watoto watukutu, ilikuwa lazima sasa atengeneze kopi ya hii glasi inaitwa Glass Kafig, na mashine pekee sasa ya kufanya photocopy sasa au kopi ya Glass Kafig ilikuwa ni mashine ambayo inapatikana katika mji wa Santa pande za nchi ya kaskazini. Kwa hiyo sasa njia pekee ya kumuokoa Santa ilikuwa lazima wasafiri kwenda katika mji wa Santa pande za nchi ya kaskazini. Na kwa bahati mbaya sasa Greta kama Greta pamoja na wanaye wanafanikiwa kumteka mtoto wa Jackie pamoja na Jackie na kuingiza moja kwa moja kwenye kichupa hichi. Unaona issue sasa ya mtu kutekwa na kuingiza moja kwa moja kwenye kichupa inanikumbusha sana ile movie ya zamani sana ya Kinigeria ambapo mchizi alitekwa na demu wake na kuingizwa au roho yake kuingizwa ndani ya kichupa. Na kama unaikumbuka hii movie unaweza kaachia comment hapo chini. Na baadaye tunaona hapa Carl pamoja na Zoe wanafanikiwa kufika katika mji wa Santa pande za nchi ya kaskazini, na vile vile pia wanafanikiwa kumuokoa Jackie pamoja na mwanaye huyu anaitwa Dylan. Na swali kubwa kwa kujiuliza, watamuokoa vipi Santa? Umeona mpaka hapo? Na hapa sasa tuna mpambano mkubwa sana dhidi ya watoto wa Greta. Ila game ilikuwa tight sasa baada ya Greta kama Greta kubadilika kutoka katika sura ya mtoto mzuri huyu na kuwa ile sura kamili kabisa ya Greta kama Greta yenye mikia miwili. Na hapa sasa game ilikuwa tight kinoma, ila baadaye kwa bahati nzuri akaja kuingia Krampus pamoja na watu wake hawa. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tunaona hapa sasa Santa kama Santa anaamka na anatumia nguvu yake na kumpiga Greta, na kwa bahati nzuri Greta anaingizwa ndani ya chupa. Panaweza kusema sasa huu ndio unakuwa mwisho wa mishemishe zote za Greta za kutaka kuwateka watoto watukutu. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Dylan kama Dylan pamoja na baba yake anaitwa Jackie wanafanikiwa kuona live sasa ile mishemishe, yani jinsi gani Santa kama Santa alikuwa na uwezo wa kuchukua zawadi na kupeleka katika kila nyumba duniani kote. Kwa unaweza kusema sasa kwa ujumla Red One ilikuwa ni movie nzuri fulani hivi, yani kwa ajili ya watu au watoto ambao wanaishi katika nchi za magharibi. Na kwa ujumla movie ilikuwa iko fresh na binafsi na ipa alama 7.5 juu ya 10. Na kwa washikaji ambao wanasubiri sasa review ya episode inayofuata ikiwa episode ya 4 ya TV show ya From season ya kwanza, tukutane hapo kesho. Stay tuned.